Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mikandaba. Siku tatu baada ya lori la mafuta kupata ajali maeneo ya Mangae mkoani Morogoro, na lori jingine la mafuta limenusurika kuwaka moto katika kijiji cha Maguha wilaya ya Kilosa. Lori hilo lenye namba za usajili T 610 DDW lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma likiwa na lita 36,000 za mafuta aina ya petroli.
Majina anaitwa Goodluck Zelote, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Tulipokea wito wa ajali ya lori la mafuta na namba za usajili T 610 DBW likiwa na tela yenye namba za usajili T 977 CRH. Mmiliki wa hilo lori anaitwa James Mwinuka na lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma likiwa na mzigo wa mafuta aina ya petroli lita 36,000. Tunadhibiti moto usitokee kwa sababu pato afike eneo la tukio hapakuwa na moto, lakini mafuta yalikuwa yanavuja. Hivyo tukahakikisha kwamba tunamwaga dawa zetu na kufanya standby ili lolote linaloweza kutokea tuweze kudhibiti madhara yasiyo makubwa. Chanzo cha ajali hii bado uchunguzi unaendelea, na nitoe wito tu kwa madereva na wamiliki wa malori kuhakikisha kwamba wanaratibu hizi safari za malori, hususan malori ya mafuta, kuhakikisha kwamba madereva wanaoendesha wako timamu vizuri na wanakuwa na muda wa kutosha kupumzika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna ajali za namna hii zinatokea mara kwa mara. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba hawasogelei maeneo ya ajali hizi za malori ili kujiepusha na majanga ambayo yanaweza kutokea, kwa sababu ni hatari sana kuja kukimbilia eneo la tukio la lori la mafuta, aidha kwa ajili ya kushangaa tu au kwa ajili ya nia ovu ya kuchukua mafuta. Kwa hiyo ni makosa na ni marufuku kabisa kwa mwananchi yoyote kusogelea ajali ya lori la mafuta. Na tunashauri mamlaka zinazohusika tuendelea kufanya nao mazungumzo kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinawabana watu ambao wanakimbilia kwenye haya matukio ya mioto ya malori ya mafuta au ajali tu, kama anahitaji kuchukua mafuta au kusogelea, ili wakichukuliwa hatua, nafikiri matukio haya yanaweza yakapungua na tutaendelea kuiweka Morogoro yetu salama.
Labda katika tukio hili kuna madhara yote kwa binadamu?
Lori hili lilikuwa na dereva peke yake na lilivyodondoka hapo dereva alifanikiwa kutoka japo alijeruhiwa kwa kiwango fulani na alipelekwa hospitali na sasa hivi amesharudi kwa ajili ya mahojiano.
Naitwa Tadeo Isidori Siame na umri wa miaka 39. Nafanya kazi katika kampuni ya Njombe Filling Station. Jana nimepakia mafuta Dar es Salaam katika depo ya Puma, nikaanza safari mida ya saa 11 jioni. Nimekuja mpaka Dakawa pale nikapumzika kwa muda wa saa moja. Baada ya hapo nikaondoka. Wakati nimefika mitaa hii hapa kulikuwa kuna hali fulani ya ukungu kwa sababu mvua zinanyesha. Nilipokuwa nimesogea pale, kuna gari ilikuwa inatoka kule juu ikawa ime overtake, ikawa imechelewa kurudi kwenye site ya kwake. Kwa hiyo ikawa inaniface mimi uso kwa uso. Kwa hiyo baada ya kujitetea ili kusudi nisiweze kugongana na ile gari uso kwa uso, nilitoa gari yangu mimi pembeni. Kwa bahati mbaya nilivyoitoa haikuweza tena kurudi barabarani, matokeo yake ndio ikaanguka kule chini bondeni, ikawa kwenye gari nilikuwa niko peke yangu, sikuwa na mtu yoyote kutokana na sheria za kampuni kwamba huruhusiwi kumbeba mtu bila ridhaa ya kampuni. Kwa hiyo nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kiasi kwamba kama ningekuwa na mtu kwa hali ile ambayo imetokea, pengine kungeweza kutokea madhara makubwa, lakini Mungu ni mwema, ameweza kuniepusha. Namshukuru Mungu sana, ijapokuwa kumetokea uharibifu kwenye gari. Ni jambo ambalo na mimi mwenyewe kama dereva linaniumiza, lakini nilikuwa sina namna.